Anaitwa Antidius Joseph Benedicto. Mi shughuli zangu nilikuwa nazifanya mwisho wa lami, lakini kwa sasa hivi nimepata changamoto ya maisha. Mtaji niliokuwa nao umekatika, nikuja kupata na maradhi kidogo, mguu wangu unaotumia ukawa umepungua. Ikiwa bado niko kijana, niliingia kwenye shughuli za uchimbaji madini Mererani huko. Basi saa katika utafutaji, bahati mbaya nikaja tu kukatokea ngema, kulitokea ajali hiyo, baruti ndo ikaja kukata mguu. Kwa sasa hivi sehemu yenyewe niliko hifadhiwa ni sehemu ya hatari sana. Nyumba yenyewe wakati wowote inaweza ikaniangukia. Mimi hapa naishi na kijana wangu kadogo dogo kanasoma darasa la 3. Bahati mbaya ni kwamba mke tulikuja tukaachana kipindi kama miaka 4 hivi au 5 iliyopita nyuma. Kaja kutokea siku na nikapigiwa simu na mama mkwe kwamba bwana yule mke wako kapata kauawa au kumoshi. Basi kwa hiyo ni kwamba tu nipo tu hapa tu mpaka serikali yenyewe hapa hawakubaliani na ile jambo, ila tu basi kwamba tu yule mjumbe nimefanya kumuomba kwamba napambana, ikiwezekana tu nikipata tu uwezekano tu mimi nitaondoka tu hata kesho. Msaada ndio unaoomba, yani ndio kitu kilichonikwamisha.